Your Excellency, this relates so closely to what you're doing for us as a country. The right leader at the right moment. Last Monday tukiwa kule Mukuru, hamjaiona watu wana furaha ambayo inatoka kwa roho. Mama ambaye hangewahi imagine. Unajua, some things, and we were discussing with the president, even in their wildest prayer. Unajua hata ukiomba Mungu kuna vitu unaomba alafu unaachia hapo. Hao watu wa Mukuru hawajaiombea nyumba. Ati nyumba iko na choo ndani, iko na hot shower, maji moto ambayo inatoka juu. Your Excellency, Nairobi most of us hatujaiona shower. Maji ni ya karai, tunaoga bottom up, hivi ukichota. Yaani shower inatoka maji moto, wako na wifi kwa shilingi 10 peke yake, wifi internet. Hapo kuna hospitali, kuna shule. Do you know for some people they have never prayed about that? But you have been consistent. Tuliona wamama na watoto wengine wamekaa hawaamini, wanapiga picha ati wamekaa kwa choo, ati choo iko ndani ya nyumba. May God bless you, Excellency. Keep doing it. That is the most beautiful, and you said it was the most consequential day of your political career. I saw tears of joy. Yani watu hawaamini. Na nimeona some sections of the media trying to trivialize that great thing you did. Just ignore them. Keep doing the right thing. Vile ulianza, watu walisema nyumba zitajengeka. Watu walisema hatutaki housing fund. Somebody somewhere could ask, nani alikuambia Wakenya wanataka manyumba? So mtu ako na nyumba yake, uko na choo kama tano kwa nyumba yako, inakusumbulia nini Mkenya ambaye hana, anakaa kwa sewage? Wakenya ambao wanachomekewa kila siku, kulala kwa wasiwasi, akipata nyumba, mbona hutaki apate juu uko nayo? I think shame on such leaders and on those media houses. You're doing a great thing. Be encouraged, na sisi tuko nyuma yako. As Nairobi County, anything required. Si rais aendelee na hiyo kazi? Kibra, mnataka hizo manyumba ama mtaki? Mnataka kama hizo za Mukuru na better zaidi, si ndio? Affordable housing. Your Excellency, please keep at it.